Kwa sababu ya thamani yake imepanda na amepandishwa thamani na klabu ya Yanga. Leo hii Mzize anakuwa tunu. Wakala wake au msimamizi wa Clement Mzize, Yasmin Razak, yeye ndio ambaye anapambana kuhakikisha mikataba ya wachezaji, anaangalia maslahi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwa pale Yanga sio tu Clement Mzize, yuko pia Ibrahim Abdullah Bacca naye yeye anamsimamia pia. Lakini pia alishawahi kumsimamia Fiston Kalala Mayele akatoka pale Yanga, akamsimamia pia Faisal Salum kwenye ile kesi yake. Yanga wanachokifanya kwa Yasmin Razak sasa hivi ni kama vile kumkomoa, wanalipiza.
Kwa Yanga wanakomoa.
Wanalipiza. Wanalipiza kwa Yasmin Razak kwa sababu Yasmin Razak kile alichokifanya kwa Faisal Salum hadi kutoka pale Yanga kwenda Azam mpaka ile sakata kuamuliwa, unakumbuka. Lakini pia baadaye Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga akaenda Pyramid, Yasmin Razak ndo alikuwa nyuma akipush pia Fiston Mayele aondoke. Kwa hiyo Yanga waliumia sana kwa sababu Yanga wakati Mayele anaondoka tayari Yanga walishaanza kunegotiate na walishafikisha milioni 40 kumpatia Fiston Kalala, lakini Mayele mama alipush Mayele akaondoka zake akaenda Pyramid. Sasa ukiangalia wachezaji hao wawili ndio wachezaji wakubwa ambao Young Africans walikuwa wanahitaji sana. Sasa mara baada ya ile sakata watu wa Yanga wakaingiwa na kinyongo. Hawana mazungumzo mazuri kati ya upande wa Mzize kwa upande wa msimamizi wake Mama Yasmin pamoja na viongozi wa Yanga, kwa sababu wanaona kama vile huku nyuma tayari msimamizi wa Mzize alishatoboa mtumbwi, lakini ule mtumbwi alitoboa kwa wachezaji wengine, sio kwa Clement Mzize. Kwa hiyo hapa kinachofanyika sasa hivi Yanga wanafanya mambo yao kimya kimya, hawataki kumshirikisha Yasmin Razak ambaye yeye ni msimamizi wa mchezaji. Unajua issue iko hivi. Clement Mzize alipata ofa nyingi sana. Alipata ofa ya Wydad Casablanca, ilikuwa ni ofa ya kwanza kabisa, na Wydad waliattempt hadi mara tatu. Alienda mara ya kwanza ikakataliwa, wakaenda mara ya pili ikakataliwa, wakaenda mara ya tatu akaambiwa ikifika msimu ukiwa umemalizika Yanga watakuwa tayari kukaa mezani kuwaachia Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, ambaye Aziz Ki baadaye kweli aliondoka mapema kutokana na